Hi everyone, habari za asubuhi, habari za jioni, habari za mchana. Okay, kwa all my followers, I thank you guys for subscribing this YouTube channel. I think you people are doing great. Nyinyi watu wa maana sana kwa YouTube channel. This is what I want to say here. But before I proceed, maybe unaweza kuwa una watch this video but you've never got a chance for subscribing. Just subscribe. Like the video. Before watching, you need to like the video. Before watching, you need to subscribe, then you watch. Okay, my good fans, kuna kitu hapa sielewi. I just want to brief it, then I go to main point. Main analysis. Kwani nini nimekuwa? What is happening? Or what happened? Because since these people, tangu wao watu wanafanya loyalty test hapa online, hizi vitu zimefanyika huu mwezi wa tatu, ni vitu weird sana. Ni vitu weird. Hata saa zingine nakaa chini, I regret coming to YouTube. Nasemanga hivyo. I regret knowing these people. Nikiangalia yale wanapitia, I regret knowing them or I regret following them. Saa zingine nashindwa, kwani which criteria? Watu wanatumia criteria gani wakina basi? Which criteria were they using? Let me tell you something. Kama mbaya mbaya, if it is a master of, you know, let me tell you something here. What I do, and I do ask myself, watu wakipata wenzao, wakikidnap hao wenzao, wanawatesa alafu wanatumia video. Wanatumia njia gani kutuma hizi video? Alafu hao wametumiwa video tena wanapost. Hiyo kitu inaudhi sana, let me tell you. Mimi nasikia kama nasikia mbaya sana, sikudanganyi. So I don't want to go into deep into that because I know what these people are going through. It is really painful. Saa zingine nakuja nasema, si a must kuja hapa YouTube. Kama unafanya reality test, si a must ukuje, enda ufanye kazi nyingine. Because hizi vitu mnaweza dhani ni jokes na itaumiza mtu. One of you people must die. Na akikufa, manake hakuna mtu ambaye Mungu alimpea talent ya kukua YouTube. Ati yeye akuwe tu anahangaika, anashikwa, ananyoroshwa, anawekwa kwa gunia, anakatwa na panga, alafu immediately wanatuma tena kwa namba ya huyo jamaa, namba ya huyo wanamsumbua, wana frustrate, alafu then they post it again, we watch. Really hurting. I don't like that. Jana niliona venye Dangulo alikuwa anasumbuliwa. Dangulo aliteswa. Dangulo aliteswa. Hata saa zingine nakaa chini, kwani wale watume kama Mama Lindi hakutesa Dangulo, alimweka tu mwendawazimu kidogo na hakumfanya lolote. Na ile wakati hatukuwa na mtume. Na tuko na mtume, watume si hata watu mtume, watume. Mimi I only know that mtume Michael ndiye alirudi. Lakini sasa ule mtume wa vita, mtume wa huo, ule Redman wako wapi? Why can't they chip him and help Dangulo? Na ule mtume mwingine. Sometimes nakasirika mbaya sana. Mtume Lum. This guy always saves Chisaka. He saves Chisaka for the first time. Clone yuko hapa. Clone pia damu Chisaka akishikwa, Clone damu atamuishia. Atauliwa tena. Na yeye ndiye alitafuta Clone hadi Sudan. Sasa mimi hizi vitu kama uko kweli kuna watume, they need to chip in and dress their people and dress their men. Hii inasema kama kuna kweli kuna mtume, mtume can you chip in? Dangulo, una Dangulo anateswa. Mbona hukufika tu hapo pia kama malaika? Just appear there like a malaika, na uchape charazi mtu makofi, na ucharazi makofi, na ucharazi makofi, upige head na uchukue Dangulo ukuje nayo. The same to Chisaka. The same to Stano. The same to Raf. Why you people joking? Mimi nimekasirika na watume. Nimekasirika na watume.
It's not a matter of, oh, uko kwa shida, oh, tucontributie, oh, ona venye nateswa, oh, tumebaki na hii, oh, tumebaki na pesa hii tufike, oh, please. Hata unajua jirani, hii ni just something I want to put away here. Ukizoeanga kuomba chumvi kwa jirani, ukizoeanga kuomba chumvi kwa jirani, ama kuenda kuzoea kuomba moto kwa jirani, wewe unaenda unachukua moto na kijiko unarudi kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Na ukizoea kuomba chumvi kwa jirani na usiku, kila siku, asubuhi, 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 jioni, asubuhi, jioni. Siku moja jirani atachoka na wewe. Atakwambia, "Tau, enda huko. Umenichosa kila siku, kila siku, kila siku." By the way, kuna mtu tulipeleka court. Alienda court kwa sababu kuna jirani mwingine. Yaani yule jirani yeye anapika sima na ananunua chakula. Ana time kama jirani yake anapika, anakula kusema na ile harufu ya chakula inatoka kwa jirani. Mtu alienda court kwa sababu ya hiyo. Na alishinda. Yule alikuwa anapika chakula na yule jirani yake anakula sima na harufu ya chakula yake. Alishinda kesi na alifungwa. Last week amefungwa, amepelekwa Mtangani. Mtangani iko hapa Malindi. Amepelekwa huko. Sasa yako huko nakula maragi. Sasa siku moja, one day, one time, hawa mafans unaona wanawasaidia, wanawapush, including me here. Siku moja watakuja, vitafika mahali watachoka na nyinyi. Kwa sababu before Dangulo apotee, watu walisema, oh, tufikeni, tuchangeni, tunaenda kusaidia Stano. Oh, imebaki pesa hii. Oh, imebaki hii. Tafadhali. Imeenda hivyo na fika sasa Dangulo pia amechukuliwa. Stano hajapatikana. Ndio maana nakwambia siku moja mkiombaomba pesa, one day one time, hawa mafans watachoka na nyinyi. Kwa sababu ngoja ngoja inamiza matumbo. Contributing and no action. Contribution and no action. Watume pia wako wapo. Nimekasirika leo. Nimekasirika. Sisemi kwa ubaya. Mimi hata mimi na contribute hivi. I always contribute. And I'm not dressing this thing especially. Hii indirect to the point, especially wale walikuwa wanasema wanaenda kusaidia Stano. Walicontribute pesa na waku do nothing. They didn't do anything. Please. Leave. Please. Think before you say something. Think before you talk. I need Malaika to mtume. I need watume to chip in in these matters. There is no need of watu wenyu ambayo mumempenda is going through a lot. How? How can these people kidnap Dangulo? Which criteria? How did they kidnap Chisaka? How did they kidnap Raf? How did they kidnap Joshua? How did they kidnap Stano? It's hunting. And Champe alikidnapiwa aje? These things are hunting. Saa zingine nakasirika. Otherwise, my good fans, msikasirike na mimi. Mimi saa zingine I speak my mind. You can also tell me your mind. One day, one time, jirani yule jirani umezoea kumuomba chumvi, siku moja atachoka na wewe. That's my big point. Otherwise, let's meet to the next episode for more clarification. Bye bye. Don't forget to subscribe.